Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nimsikiliza mhubiri mmoja anasema alipata nafasi ya kwenda Ulaya, akashuka Amsterdam na koneki kurudi Tanzania. Akaenda dukani pale airport kununua perfume. Lakini aliponunua perfume moja ya mke wake akaweka kwenye begi, alafu akapewa ujumbe na Mungu anunue perfume ya mwanamke mmoja mjane ambaye alikuwa anamfahamu. Akanunua perfume nzuri kuliko ya mkewe. Sasa wanawake wa kirokole wa miaka hii. Alafu ile perfume ya mama mjane ikafungwa vizuri kuliko ile ya mke wake. Akarudi nyumbani akamwambia, hii perfume ya kwako, lakini hii utampelekea mama fulani, ndio imefungwa vizuri kuliko ile ya kwake. Wewe ungepeleka? Ungekuwa wewe BAKITA ungepeleka? Anasema over my dead body, yani napelekaje, nampelekeaje mwanamke mwenzangu? Umekata miujiza ya familia yenu kwa roho mbaya, roho ya chuki, roho ya birika. Umekata miujiza mingi. Yule mama akachukua perfume nzuri akampelekea mama mjane. Mhubiri amenituma nikuletee perfume hii hapa. Hey, alijuaje kwamba mimi nilikuwa napiga magoti nimefunga na kuomba Mungu anipe perfume? Aha. Alifunga akaomba, Mungu akasema na mtumishi wake mpelekee perfume. Maana ulipokata muujiza ule hakukata muujiza wa yule mama, hapana, ulikata muujiza wa Mungu. Mwambie jirani yako kuwa mwangalifu.
Kuwa mwangalifu.
Mwambie kuwa mwangalifu.
Kuwa mwangalifu.
Kuwa mwangalifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.